Mgeni kutoka nchini China, na mgeni wetu ni naibu waziri mkuu wa China ambaye amefanya ziara baada ya kuwa ofisi yangu ilimwalika kututembelea nchini. Na mwaliko huu unalenga mambo mengi. China na Tanzania ni nchi zenye historia ndefu kwa mahusiano, na mahusiano haya yaliyokuwa yameanzishwa na viongozi wetu waanzilishi wa mataifa haya, hao walijenga misingi ya mahusiano ambayo mpaka leo yanaendelea. Na mahusiano yetu sisi yako kwenye siasa, lakini kiuchumi, kiutamaduni na nyanja nyingine ambazo wananchi wa maeneo hayo wa nchi hizi mbili tumeendelea kunufaika kutokana na mahusiano haya yaliyojengwa kutoka wakati huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa mazungumzo yetu leo tumegusa maeneo ya kiuchumi ambayo yanagusa programu ya sasa ya nchi yetu ya kukuza uchumi wetu. Kwanza tumemkumbusha kwamba bado Tanzania na China ni nchi marafiki na bado tunaendeleza mahusiano yetu. Tunazo balozi katika kila nchi na Watanzania wananufaika kuwepo kwa balozi hizi. Lakini mbili, tumezungumzia kwenye masuala ya biashara na uwekezaji. Kwenye masuala ya kibiashara, sisi tunaimarisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali ili kufanya biashara. Kwa mfano ujenzi wa viwanja vya ndege, lakini pia maeneo kama uboreshaji wa umeme na maeneo mengine ambayo sasa tunataka tuyaibue. Haya tumeyazungumza kwa kina na wa China, maeneo kadhaa yanafanyiwa kazi na wao. Lakini pia kwenye uwekezaji, hapa ndio tumeenda mbali zaidi, kwa sababu uwekezaji huu umekuwa na manufaa kwa nchi zetu. Tumekuwa na ndugu zetu wa China wanawekeza hapa nchini. Kwa sasa wana uwekezaji kwenye miundombinu, lakini pia wana eneo la uwekezaji kwenye mradi mkubwa wa Maganga Mchuchuma. Lakini hawa pia wamekubali kufadhili ujenzi wetu wa reli yetu ya kati ambao sasa unaendelea. Tuna loti 5, lakini tuna 6 na 7 ambayo inaenda mpaka mkoani Kigoma, na ile pacha inayokwenda Msongati kule nchini Burundi ambako tayari taratibu zake zinaendelea. Maeneo haya wameridhia kutuunga mkono kwa kutupa mikopo ya gharama nafuu. Lakini pia tumeendelea kuwa na mahusiano kwenye uwekezaji. Kama mnavyojua, wa China wameshika maeneo mengi ya viwanda, wanavyo viwanda vingi kutoka nchini China. Lakini pia uwekezaji huu wametuletea teknolojia mpya ambayo inaendesha viwanda hivi na uzalishaji kuongezeka. Kwa eneo hili nalo wameahidi kwamba wataendelea kuhamasisha, lakini pia wametaka sasa balozi ziimarishe mikutano ya kibiashara inayokutanisha wafanyabiashara wa nchi hizi mbili, wazungumze, wahabarishane fursa, lakini yale maeneo ambayo wanaweza kushirikiana washirikiane, kwa sababu China na Tanzania sasa ni marafiki. Kwa eneo hili limesisitizwa zaidi. Eneo jingine ambalo limezungumzwa leo ni uimarishaji wa mipango mikakati ya nchi ya China kwa nchi za Afrika ambako Tanzania na sisi tupo, ile ya FOCAC. FOCAC imedhamiria pia kuisimamia maendeleo ya afya, elimu, lakini pia miundombinu na nishati. Maeneo haya pia yamewekewa msisitizo na sisi wa Tanzania tulishajipanga na tunao miradi 8 ambayo tuwapelekea na tumewataka sasa wakamilishe ile miradi ili itekelezwe, kwa sababu waliahidi kutuletea uwezo wa kifedha kuweza kuendesha miradi hiyo kwa ahadi zao. Kwa hiyo tumewakumbusha tu sasa ni wakati mwafaka wa kusimamia eneo hilo. Lakini kwenye eneo hili la uwekezaji pia tumetoa wito, Tanzania ina fursa ya kuwa na bahari, uchumi wa bluu, pwani ya Tanzania bara, lakini Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, maeneo yote yamezungukwa na bahari. Kwa hiyo tuna fursa ya kutosha na tujapata kuwekeza zaidi kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumetoa wito kwa makampuni makubwa yenye meli kubwa ambayo yanaweza kuvua kwa kiwango kikubwa waje ili tuwasajili hapa, wawe sehemu ya uwekezaji wetu na uvuvi uendelee, na sisi tuwe wazalishaji wakuu wa bidhaa ya samaki na baharini, kama ambavyo tumejiwekea mpango mkakati wa uchumi wa bluu, ambako pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yenyewe ina wizara maalum ya uchumi wa bluu. Hili nalo tumezungumza.
Lakini maboresho ya sekta mbalimbali kama vile hospitali ya Muhimbili eneo la Jakaya Mrisho Kikwete, Cardiac Institution yenyewe pia inafadhiliwa na hawa na wameenda jana, lakini tuna ushirikiano wa madaktari kwenye sekta afya. Tunao wa China wako hapa na baadhi ya Watanzania wanaenda pia kwa ajili ya kupata mafunzo na kufanya mazoezi kwenye vyuo vyao, na wana vyuo vikuu ambavyo viko na Watanzania wanasoma kwenye eneo hilo. Kwa haya ni mambo ambayo tumeyazungumza kwa ujumla wake. Lakini pia tukuacha kuzungumzia swala la utalii. China ina fursa ya utalii, na wakati huu ambako tunapeleka ndege tumeweza kushuhudia nchi ya China imekuwa na watalii wengi wanakuja hapa nchini. Wanaenda kwenye mbuga zetu, wanaenda pia kwenye fukwe Zanzibar, wanaenda pia mlima Kilimanjaro. Hizi ni fursa ambazo tumezifungua baada ya kuwa tumeanzisha ndege ya kwenda China, na tumekubaliana kwamba sasa eneo hili liimarishwe, tupate wanaosimamia masuala ya utalii, kwa maana wawekezaji wa utalii kutoka China na Tanzania, alafu waimarishe kupitia forum ambayo itapangwa. Hiyo ndio ambayo itafungua milango hii yote ya utalii. Eneo jingine ambalo tulizungumza leo ni uimarishaji wa sekta ya kilimo. China wameenda mbali sana kwenye kilimo. Sasa hivi wanatumia mitambo na teknolojia mpya katika kukuza uchumi wao, na sisi tumeanza kutambulisha na kuingia kwenye mechanization ya masuala ya kilimo, na wao pia kama wenzetu ambao wameanza kwa muda mrefu tumewaalika pia kuja kuungana nasi kwenye program zetu za kilimo. Kwa hiyo naibu waziri mkuu ameahidi kwamba watakutanisha mawaziri wetu wa kilimo, wajadili, waone maeneo gani yanahitaji teknolojia ya aina gani katika kuboresha sekta ya kilimo, na hasa kwenye umwagiliaji, ambako pia tumeanza wenyewe kama nchi kujenga miradi mikubwa ya umwagiliaji, na kwa hiyo tunahitaji mitambo yake mikubwa ya kuendesha maeneo hayo yote ya umwagiliaji. Kwa eneo hili pia nao tumezungumza kwa kina, na China wamekubali kutuunga mkono kwa sababu wao ni wazuri na wameanza muda mrefu na wanazalisha sana mazao, na wamekubali pia soko la China litumike kama soko la mazao ya Tanzania. Na leo hii wametamka kabisa kwamba wana mahitaji makubwa ya soybean, lakini wana mahitaji makubwa ya korosho, wana mahitaji ya mazao kama avocado ambayo pia yananunuliwa kwa wingi. Kwa hiyo maeneo haya na mazao mengine ambayo yameainishwa na Wizara ya Kilimo bado yana nafasi ya masoko China. Nitoe wito kwa Watanzania ambao sasa wanashiriki kilimo vizuri na wanafanya biashara mazao kuanza kutumia soko la China ambalo naibu waziri mkuu amesema soko liko wazi kwa Watanzania, kupeleka bidhaa zetu, kutafuta masoko ya kuweza kupeleka bidhaa na kupata bei nzuri kwenye maeneo haya.